Mukuru Kwa Njenga ni mojawapo ya vitongoji duni hapa jijini Nairobi. Wamiliki wa vibanda mtaani Mukuru Kwa Njenga wamejimba vyoo ambavyo hujaa haraka. Ili kuhakikisha vyoo hivi vinaendelea kutumika, wakazi hutafuta huduma za vijana wanaochota kinyesi kila mara vyoo vinapojaa. Patrick Njoroge ni mmoja wa wakazi wanaojikimu kimaisha kwa kuchota kinyesi mtaani Mukuru Kwa Njenga.
Naipenda sana hii kazi kwa vile ndio inanimudu kimahitaji. Nilikuwa crook. Mimi ni mtu ametembea tembea kwa manyumba ya serikali.
Na kwa nini akaamua kushiriki kazi hii ambayo wengi hawataki kujihusisha nayo?
Niko na amani na kila mtu. Saa hii hata nikiamuka sina shida na mtu.
Leo hii ameandamana na mwenzake Joseph Muiruri. Muiruri naye amefanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 5 sasa.
Tunaenda karibu kila pahali juu tunaenda hapa Mukuru Kwa Njenga, Pipeline, tunaenda mahali kwingi.
Baada ya kunadhifisha vyoo, wao hupeleka uchafu huo katika kituo kilichotengenezwa na Fresh Life, shirika linalojitolea kusafisha mazingira katika vitongoji duni.
We're just basically a social enterprise that provides safe sanitation to the two cities.
Kutokana na juhudi zao, Njoroge na Muiruri wamesaidia kupunguza utupaji wa kinyesi ovyo ovyo mtaani Mukuru Kwa Njenga. Wanasema heri wachote kinyesi kuliko kujihusisha na uhalifu ambao umekita mizizi katika mitaa ya mabanda Nairobi. Edward Chwea, Runinga ya Citizen.